Kama mlivyosikia kwenye taarifa za Bunge hivi jana, Mheshimiwa Spika Dr. Tulia ametoa ripoti kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesha saini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, sheria namba 11 ya mwaka 2020, imesainiwa Disemba, na amesema kwamba sheria imeshaanza kutumika. Ni kweli sheria imesainiwa na hivi sasa tunasema imeanza kutumika, lakini kwa mtu tu wa kawaida ajue kwamba hii sheria namba 11 imeanzisha vitu vitatu. Imeanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo kuna tume maalum ambayo imeanzishwa kama vile mmesikia baadhi ya tume mbalimbali, lakini pia imeanzisha bodi ya haya mambo ya masuala ya taarifa binafsi na ulinzi na faragha ya watu. Lakini pia imesema lazima kutakuwa kuna mkurugenzi wa hiyo tume ambaye atajiriwa, ambaye atakuwa anafanya kazi za kila siku kwa siku. Kwa hiyo tunaona Mheshimiwa Rais kweli amesaini hiyo sheria, lakini bado hatujajua bodi kama imechaguliwa na pia bado hatujaona kama hiyo tume imeshaundwa, kwa sababu kumbuka hichi ni chombo kipya na lazima kiwezeshwe. Kwa hiyo naweza nikasema sheria imeanza kazi, lakini utekelezaji wake hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukaona moja kwa moja, kwa sababu mpaka hivi vyombo vitatu viweze kuundwa, yani bodi tujue ni kina nani, kwa sababu kuna baadhi ya wajumbe wa bodi wanachaguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia mkurugenzi wa hiyo tume ambayo pia naye anaajiriwa na anateuliwa ama wanaajiriwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sheria imeanza, lakini bado kuna hivi vyombo ambavyo havijaundwa. Sasa kwa pamoja ni kwamba pindi ambapo sasa bodi itaundwa na hii tume itaundwa na mkurugenzi atajiriwa, huyo mkurugenzi atakuwa na secretariat au watumishi ambao kazi yao, ukisoma hii sheria, imelazimisha wakusanya taarifa wote. Hapa tunazungumzia makampuni ya simu, tunazungumzia mahospitali, tunazungumzia ina vyuo vikuu, labda maofisi kama ya kwetu, lazima wasajiliwe na hii tume, kwamba lazima uende ujisalimishe kwamba mimi ni mmoja mkusanya taarifa za watu ili uweze kusajiliwa. Lakini pia baada ya hapo sheria imetoa majukumu mbalimbali. Kwa mfano tu ili iweze kwa mwananchi ambaye anaweza kuangalia, tumezoea kwamba kuna makampuni ambayo yanakuwa yanakusanya taarifa za watu, let's say majina au jinsia ama tabia fulani, and then yanakuwa anazitoa nje ya nchi kwa ajili ya kwa Kiingereza tunasema commercialization of data, yani kufanya kama biashara. Kwa sheria hii sasa imenyima kutoa taarifa za Mtanzania yoyote nje ya nchi bila either ridhaa ya tume ama au bila ridhaa ya mtu husika. Kwa hiyo hichi kilikuwa kilio cha wananchi na kilikuwa kilio pia cha wadau wengi kwamba nchi yetu imekuwa haina sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na sasa hivi tayari sheria imekuja. Kwa hiyo nadhani ni wito tu kwa makampuni na wadau wengi sasa kujua kwamba taarifa yoyote ambayo unaikusanya wananchi, iwe ni jina, iwe ni namba ya simu ama ni kitu chochote ambacho kinahusiana na taarifa ya ule mtu, lazima ujue kwamba kuna sheria ambayo inamlinda endapo utatumia ile taarifa ndivyo sivyo, ama endapo utashindwa kutekeleza matakwa ya kisheria ambayo yapo kwenye ile sheria. So, ukiangalia sheria jinsi ilivyo, na kwa sababu tayari ishakuwa enforced, na of course ukisoma sheria inasema kwamba itaanza kutumika pale ambapo kutakuwa kuna government, tunasema gazeti la serikali, na tayari kuna gazeti la serikali ambalo lisha publish hiyo sheria, which means imeanza kutumika. Kwa hiyo ni kwamba mwananchi wa kawaida ambaye ataona kwamba haki zake za taarifa zake labda zimefichiliwa ndivyo sivyo, ama kuna kampuni ilichukua taarifa kwa lengo fulani lakini imetumia kwa lengo lingine ambao sheria pia inanyima, sasa hivi anaweza akachukua hatua za kisheria, ambazo baadhi ya hatua za kisheria jinsi ilivyo kwenye sheria hii ni namba moja, unaweza ukatoa malalamiko kwenye tume. Bahati mbaya kama nilivyokuambia bado tume hatujajua ni kina nani. Lakini pia unaweza ikawa ni jinai, mwendesha mashtaka wa serikali mwenyewe akaamua kufungua kosa la jinai endapo labda ataona kwamba kuna kampuni fulani imechukua taarifa za nchi au taarifa za wananchi imetoa nje ya mipaka ya nchi bila ridhaa ya tume au bila ridhaa ya mtoa taarifa. Lakini pia anaweza akaja kwa wanasheria au akaenda kwa wanasheria wote walipo akaomba ushauri wa kisheria na akaweza kwenda mahakamani kushtaki kwa ajili ya taarifa zake zimekuwa zimevunjwa ama haki yake imevunjwa kimsingi. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi ni nchi hii ni salama kwa watu ambao taarifa zao zinachukuliwa, lakini pia wawekezaji sasa nadhani wanaelewa kwamba sasa hivi sheria ishakuja, kwa hiyo tutegemee pia wawekezaji kwa wingi kuja kwenye nchi yetu kwa ajili ya uwekezaji.
Kimsingi kuna kwa sisi ambao tunafanya hizi kazi na tuna wateja wengi wa kimataifa, moja maswali ambayo tunaulizwa na sheria ni je, nchi yenu ina sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi? Moja ni kwa sababu mataifa wawekezaji wanatoka kwenye mataifa mfano let's say ya Ulaya yanawalazimisha wao kuwa na standard ambazo zinaendana na mikataba kimataifa ya kwao ya masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini pili, kwa hiyo ni moja ni kwamba ni standard ya kimataifa kwamba lazima kuwe na misingi na nyanja mbalimbali ambazo kampuni itafuata katika kuhakikisha kwamba inafanya biashara kwenye nchi fulani. Kwa hiyo ukiangalia mfano nchi za Ulaya zinakuwa zinafungwa, kuna mikakati maalum ambayo anawekewa kwamba ukichukua taarifa ya mtu fulani itumie kwa ajili ya ile maana, lakini pia jinsi ya kudispose au jinsi ya kuitoa ile taarifa baada ya matumizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ni swali la kwanza ambao wawekezaji wengi ambao wanataka kuja wakija Tanzania huwa wanauliza, je, nchi yenu ina sheria kama hiyo? Lakini cha pili muhusiano ni kwamba kama mnavyojua makampuni mengi, sio kampuni inaweza kuja kuoperate Tanzania, inaweza kaa ina kampuni mama Kenya, inaweza kaa na kampuni kaka South Africa au Marekani. Sasa ile sheria ya nchi zao, na ukiangalia standard ya sheria nyingi za kimataifa au za mataifa mengine, ni kwamba unaruhusiwa kutoa taarifa kuzipeleka kwa nchi nyingine yenye sheria. Kwa hiyo let's say kama unataka kufanya cross border transfer of data, yani unataka kuchukua taarifa za Tanzania, za watu Tanzania kuzipeleka Kenya, ukisoma moja ya vigezo ambavyo vipo kwenye sheria yetu sisi ni kwamba hizo taarifa zinapoenda kwenye hiyo nchi, hiyo nchi lazima iwe na sheria. Kwa hiyo assume kama una wawekezaji wanatoka Kenya ama South Africa, wanaona ni ugumu sana kutoa taarifa zao kutoka kule, kwa sababu unajua sasa hivi dunia imeenda kwenye tunasema big data, ni uchumi wa data, yani taarifa nyingi nyingi sana wanazifanyia algorithm and then wanafanya artificial intelligence. Kwa hiyo unakuta nchi, I mean yule mwekezaji ataogopa kuleta zile taarifa Tanzania kwa sababu ile nchi ya Tanzania haina sheria. Na ukisoma international standard au standards za kimataifa inasema peleka taarifa pale ambapo hiyo nchi nayo inakuwa tayari lazima iwe na sheria. Kwa hicho pia ndio maana kimekuwa ni kilio cha wawekezaji wengi au kilio cha watu wengi kwamba tunataka Tanzania iwe na sheria ili waweze kufanya biashara yao kwenye smooth environment au mazingira ambayo yaliyo salama. Lakini sababu ya tatu ni kwamba wawekezaji wengi pia wanatafuta tunasema predictability, yani Kiswahili nashindwa kupata Kiswahili kizuri, lakini tunasema uhakika wa biashara. Sio kwamba leo umekuja umechukua taarifa za watu, let's say labda unafanya kampuni ya beti, umechukua taarifa za watu ume misuse, and then mtu anakuja kukuchaji labda na sheria ya makosa ya kimtandao, Cyber Crime Act, au anakuja kuchaji na EPOCA, tunaita Electronic Impossible Communication Act. Yani wanataka kitu ambacho kwamba anajua kabisa kwamba naenda kuwekeza Tanzania na hizi data ambazo nitazichukua nitazitumia hivi kutokana na sheria inasema hivi. Kwa hiyo anakuwa kabisa ameenda kuwekeza kwenye nchi ambayo ina mazingira ambayo yana predict. Unajua kabisa kwamba nikifanya hichi, hichi ndo hichi. Kwa hizo ndio sababu kuu tatu ambazo unaona kwamba wawekezaji wanapenda kuja au kwenda kwenye nchi ambayo pia na yenyewe ina sheria kama hiyo. Na kama mnavyojua sasa hivi karibu dunia nzima tupo kwenye uchumi wa digitali, na tunapozungumzia uchumi wa digitali tunazungumzia taarifa ama tunazungumzia data, na lazima tuwe na sheria ambazo inazicontrol hizo data ama hizo taarifa. Of course kutokana na mabadiliko mengi ambayo yanakuja ya sheria pamoja na sheria hii tutegemee tutapata of course wawekezaji wengi, especially kwenye wawekezaji ambao wanafanya mambo ya teknolojia, lakini pia na wawekezaji wengi ambao wanafuata ile miiko na standard za kimataifa ambayo inawalazimisha wao kuhakikisha kwamba wanatunza taarifa za watu na wanatunza usiri wa watu na faragha ya watu. Okay, kwa kifupi nimeshiriki kwenye mchakato wa tuseme kutengeneza mswada mbadala. Tulipewa hii kazi na watu wa asasi za kiraia of course na ikiwepo Jamii Forums kwenye kutunga huu mswada, sio huu wa serikali, ule mswada mbadala. Naweza kusema of course kwa asilimia fulani serikali tuishukuru imeadapt ama imechukua maoni tuliotoa, japo kuna maoni mengine ambayo ni ya muhimu sana na ikipelekea hata tu leo mwenyewe kama mmemsikia Mheshimiwa Rais wa nchi anazungumzia kuhusu mfumo wa jinai au mfumo wa haki kwa Tanzania. Mfano tu nikwambie baadhi ya vipengele ambavyo vimeachwa na sisi tulivyotegemea vingeweza kuingia ni vipengele ambavyo vinahusu na masuala ya criminal, yani masuala ya jinai. Tulikuwa tumezungumzia, tumechukua mfano mzuri wa sheria ya South Africa ambayo yenyewe inasema ukimtuhumu mtu na kosa fulani ambalo unahisi kwamba lazima utaenda kuchukua taarifa, kuna njia fulani ambayo inaundwa kwenye ile sheria ambayo itamlazimu yule askari wa jeshi ya polisi apate Ya mahakama kwenda kuchukua ile taarifa. Kiapa nchini kwetu bado haijawa hivyo, na nadhani ndio maana unaona bado watu wanalalamikia mfumo, wanalalamikia jeshi la polisi. Lakini wangefuata ile model law ambayo tulikuwa tumeisuggest ni kwamba utaenda mahakamani, utaapa kiapo na utasema kwa nini unataka ile taarifa na utapewa kibali na mahakama, ndio unaweza ukaenda kuchukua. Hiyo itaondoa malalamiko kwamba afisa fulani wa polisi ameenda amechukua taarifa zangu labda kwenye kampuni ya simu bila kuwa na kibali. Hiyo tunaona kwenye sheria bado haijawepo. Lakini pia sisi mswada tuko tumesema angalau uwe na neno faragha. Kama nilivyowaambia, mfano Kenya sheria yao inaitwa Data Protection and Privacy, yani sheria ya ulinzi wa taarifa na faragha. Baadhi ya nchi nyingi pia zimetumia neno sheria ya ulinzi wa taarifa na faragha. Sisi tumetumia tu sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tulikuwa tumepropose kwamba kuwe na neno faragha kwa sababu ibara ya 16 inalinda usiri na faragha ya mtu. Lakini pia kwa nchini kwetu Tanzania, kama mmekumbuka miaka miwili iliyopita au mitano nyuma, kulikuwa kuna voice clips zinavuja, kuna watu wanalalamika kwamba wanahisi mawasiliano yao yanakuwa intercepted, yanaingiliwa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tulikuwa tumeweka vifungu ambavyo vingeweza kuwa na ulinzi mzuri zaidi, especially mtu awe na amani kwamba anavyoongea na simu na mtu mwingine ajue simu yake iko salama, maongezi yake yako salama, sio leo na kesho utaona tena maongezi yake yanasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp. Lakini of course sheria sio mbaya, ni nzuri kwa kuanzia, lakini nadhani labda kama hii tume ya mama ambayo imeundwa kama itaenda kuangalia deep kwenye mfumo jinai, na kama na sisi of course kwa sababu ni wadau tutaenda kutoa maoni, tunaweza tukaangalia hayo maoni, kwa sababu tatizo kubwa sana kwa hapa Tanzania limekuja kwa sisi ambao tunafanya hizi kazi za cyber crime, za makosa kimtandao na data. Unakuta let's say kama umefanya kosa, atakuja askari atachukua simu yako, kukurudishia inaweza ikawa isiwepo au ikarudishwa baada ya miaka miwili, au akaja ofisini kwako umefanya computer fraud au computer kosa lolote la computer. Sheria inamtakia yeye akija abezi kwenye ile kosa na sio kuja kuchukua kompyuta isababishe wewe ushindwe kufanya kazi kabisa. Na kama mmekumbuka, Mheshimiwa Rais amesema angalau kuwe na mfumo ambao ukitoka kwenye ofisi ya mtu akiwa anahojiwa polisi, moja kwa moja ofisi ya DPP inajua na hilo kosa liende mahakamani. Kwenye makosa, kwenye bahati nzuri nimebahatika kufanya kazi nyingi sana za sheria kwenye masuala ya kimtandao na hizi swala la data. Unakuta mtu amekuwa arrested kwa kosa labda la kukashifu kitu fulani kwenye mtandao, lakini akienda kufanyia upelelezi wakakuta labda simu yake na mambo mengine, wanaachana na ile kosa ambalo mtu alikuwa ametumia nalo la mara kwanza, wanabadilisha kesi na kuja kesi nyingine. Na hicho kitu ambacho Mheshimiwa Rais amesema tukiepuke, which means kwamba tungekuwa tuna sheria ile model law au ile mswada mbadala kwetu ungekuwa uko adapted in full ama kwa moja kwa moja, nategemea matatizo yangeweza kupungua. Lakini mwisho wa siku kama ninavyozidi kusemaga, sio tu kuwa na sheria nzuri ama sio kuwa na sheria nzuri au katiba nzuri. Okay, kwa kifupi nimeshiriki kwenye mchakato wa tuseme kutengeneza mswada mbadala. Tulipewa hii kazi na watu wa asasi za kiraia of course, na ikiwepo Jamii Forum kwenye kutunga huu mswada, sio huu wa serikali, ule mswada mbadala. Naweza kusema of course kwa asilimia fulani serikali tuishukuru imeadapt ama imechukua maoni tuliotoa, japo kuna maoni mengine ambayo ni ya muhimu sana na ikipelekea hata tu leo mwenyewe kama mmemsikia Mheshimiwa Rais wa nchi anazungumzia kuhusu mfumo wa jinai au mfumo wa haki kwa Tanzania. Mfano tu nikwambie baadhi ya vipengele ambavyo vimeachwa na sisi tulivyotegemea vingeweza kuingia ni vipengele ambavyo vinahusu na masuala ya criminal, yani masuala ya jinai. Tulikuwa tumezungumzia, tumechukua mfano mzuri wa sheria ya South Africa ambayo yenyewe inasema ukimtuhumu mtu na kosa fulani ambalo unahisi kwamba lazima utaenda kuchukua taarifa, kuna njia fulani ambayo inaundwa kwenye ile sheria ambayo itamlazimu yule askari wa jeshi la polisi apate ridhaa ya mahakama kwenda kuchukua ile taarifa. Kiapa nchini kwetu bado haijawa hivyo, na nadhani ndio maana unaona bado watu wanalalamikia mfumo, wanalalamikia jeshi la polisi. Lakini wangefuata ile model law ambayo tulikuwa tumeisuggest ni kwamba utaenda mahakamani, utaapa kiapo na utasema kwa nini unataka ile taarifa na utapewa kibali na mahakama, ndio unaweza ukaenda kuchukua. Hiyo itaondoa malalamiko kwamba afisa fulani wa polisi ameenda amechukua taarifa zangu labda kwenye kampuni ya simu bila kuwa na kibali. Hiyo tunaona kwenye sheria bado haijawepo. Lakini pia sisi mswada tuko tumesema angalau uwe na neno faragha. Kama nilivyowaambia, mfano Kenya sheria yao inaitwa Data Protection and Privacy, yani sheria ya ulinzi wa taarifa na faragha. Baadhi ya nchi nyingi pia zimetumia neno sheria ya ulinzi wa taarifa na faragha. Sisi tumetumia tu sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tulikuwa tumepropose kwamba kuwe na neno faragha kwa sababu ibara ya 16 inalinda usiri na faragha Ya mtu. Lakini pia kwa nchini kwetu Tanzania, kama mmekumbuka miaka miwili iliyopita au mitano nyuma, kulikuwa kuna voice clips zinavuja, kuna watu wanalalamika kwamba wanahisi mawasiliano yao yanakuwa intercepted, yanaingiliwa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tulikuwa tumeweka vifungu ambavyo vingeweza kuwa na ulinzi mzuri zaidi, especially mtu awe na amani kwamba anavyoongea na simu na mtu mwingine ajue simu yake iko salama, maongezi yake yako salama, sio leo na kesho utaona tena maongezi yake yanasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp. Lakini of course sheria sio mbaya, ni nzuri kwa kuanzia, lakini nadhani labda kama hii tume ya mama ambayo imeundwa kama itaenda kuangalia deep kwenye mfumo jinai, na kama na sisi of course kwa sababu ni wadau tutaenda kutoa maoni, tunaweza tukaangalia hayo maoni, kwa sababu tatizo kubwa sana kwa hapa Tanzania limekuja kwa sisi ambao tunafanya hizi kazi za cyber crime, za makosa kimtandao na data. Unakuta let's say kama umefanya kosa, atakuja askari atachukua simu yako, kukurudishia inaweza ikawa isiwepo au ikarudishwa baada ya miaka miwili, au akaja ofisini kwako umefanya computer fraud au computer kosa lolote la computer, sheria inamtakia yeye akija abezi kwenye ile kosa na sio kuja kuchukua kompyuta isababishe wewe ushindwe kufanya kazi kabisa. Na kama mmekumbuka, Mheshimiwa Rais amesema angalau kuwe na mfumo ambao ukitoka kwenye ofisi ya I mean, mtu akiwa anahojiwa polisi, moja kwa moja ofisi ya DPP inajua na hilo kosa liende mahakamani. Kwenye makosa, kwenye bahati nzuri nimebahatika kufanya kazi nyingi sana za sheria kwenye masuala ya kimtandao na hizi swala la data. Unakuta mtu amekuwa arrested kwa kosa labda la kukashifu kitu fulani kwenye mtandao, lakini akienda kufanyia upelelezi, wakakuta labda simu yake na mambo mengine, wanaachana na ile kosa ambalo mtu alikuwa ametumia nalo la mara kwanza, wanabadilisha kesi na kuja kesi nyingine. Na hicho kitu ambacho Mheshimiwa Rais amesema tukiepuke, which means kwamba tungekuwa tuna sheria ile model law au ile mswada mbadala kwetu ungekuwa uko adapted in full ama kwa moja kwa moja, nategemea matatizo yangeweza kupungua. Lakini mwisho wa siku kama ninavyozidi kusemaga, sio tu kuwa na sheria nzuri ama sio kuwa na sheria nzuri au katiba nzuri, mwisho wa siku ni watendaji. Kwa hiyo nadhani sheria hii imepita ni sawa, lakini watendaji tu wafundishwe labda maadili au wafundishwe pia teknolojia, waweze kujua pia kwamba unavyoenda kufanya uchunguzi kwa mtu, ukichukua kompyuta atashindwa kukuzalisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni more of uadilifu, ni more of utendaji kazi ulio na ubunifu na vitu kama hivyo, na sio tuache ule ukiritimba wa zamani na ile old style ya kufanya kazi. Kimsingi na athari, kwa sababu unapoweka kwenye sheria, unajua hii ni sheria ambayo na nishukuru bunge of course na serikali, bunge, kwa sababu wakati tulipropose kwamba hii sheria inabidi iwe ndo ina supersede au inakuja above sheria nyingine zote ambazo tunapohusiana na masuala ya taarifa binafsi na usiri, na hiyo ndio imekuwa hivyo. Sasa tatizo linakuja inapokuja kwenye swala la uchunguzi. Kama nilivyosema, ukiwa na mfumo wa jinai ambao haupo proper, haupo sawa, itapelekea sasa leo hii badala ya wewe kuchunguzwa kuhusu kufanya jinai fulani, watu wataenda kuchunguza kuhusu mahusiano yako. Na ndio maana mnaona kuna malalamiko itatokea kuhusu wewe uko kwenye mahusiano na mke wako, lakini mke wako labda ameenda kwenye kampuni ya simu fulani, amepata taarifa fulani, au uko kwenye hospitali fulani ambao matibabu yako ni usiri, lakini mtu fulani mwingine usikia anaanza kutangaza majibu yako. Ni kwa sababu kama tunakuwa hatuna mfumo wa uchunguzi au wa investigation ambao uko regulated au ambao umetajwa kwenye sheria, ina maana tunaachia jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama mwanya mkubwa wa kutumia taarifa zetu wanavyotaka. Lakini tungekuwa tuna mfumo ambao wanatumia taarifa, lakini kunakuwa kuna oversight board au kuna mtu wa tatu ambaye anaangalia hii taarifa unaenda kuichukua ni kwa ajili gani, unachunguza nini. Nadhani ingepelekea tu na mfumo wa jinai ambao kidogo uko vizuri. Kwa hiyo sheria hii bado ina mapungufu kwenye hilo swala la uchunguzi. Mimi kama mdau naweza nikasema kifupi sioni uelewa. Ungeniambia nipime uelewa, kwa sababu tu sio tu wananchi, hata sisi wenyewe sheria wenyewe binafsi nimebahatika kuingia deep na kusoma sana hii sheria, kwa sababu tulikuwa ni kazi ambayo tunafanya kama kampuni yetu ya sheria. Na ni pia ni eneo ambalo tunalifanyia kazi, lakini ni eneo ambalo hata wanasheria wenyewe pia bado hawajawa na uelewa nalo. Nadhani unaweza ukachukua ushahidi tu kwenye sheria ya makosa ya kimtandao mwaka 2015 Cyber Crime Act, umeona malalamiko mengi ambayo yalikuwepo mpaka ikaenda bungeni pia ikarekebishwa kidogo. Kwa hiyo uelewa wa wananchi kuhusu makosa ya kimtandao ni mdogo sana, lakini sasa unawaletea pia sheria nyingine ambayo ni ya masuala ya taarifa binafsi na ulinzi wa taarifa binafsi, bado pia ni uelewa ni mdogo. Kwa hiyo moja ya kazi of course ya tume kama itaundwa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa watu kujua taarifa zake ni nini, zinachukuliwa wakati gani, matumizi ya mtandao na vitu kama hivyo. Kwa sababu nikwambie tu pia kwenye sheria yenyewe pia imeanzisha responsibility, sio haki tu, pia.
Pia una wajibu kama mwananchi. Sio leo hii umepiga picha zako za uchi, umeweka kwenye mtandao, kesho unasema taarifa zangu zimetumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo ina wajibu pia kuhakikisha una password kwenye chombo chako ambacho unatumia, kuhakikisha uangalie ni content gani au ni taarifa gani ambazo unaziweka online, kuhakikisha matumizi ya website unazoingia, je, unasoma zile terms and condition na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tume imepewa kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanauelewa hii sheria, wananchi wanauelewa masuala ya taarifa, na niseme tu sio tume tu, hata sisi wenyewe mawakili, nyie kama waandishi wa habari, kwa sababu unakuta ni teknolojia inakuja kwa kasi sana, na serikali pia isha adapt kwenda kwenye e-government, kwenye masuala ya mfumo wa kidigitali, lakini uelewa unakuwa ni mdogo. Na kumbuka sasa hivi kwenye maisha sasa hivi simu yako ndo kila kitu, ndo na password yako, ina pesa yako, ina Tigo Pesa yako. Kwa hiyo nadhani ingekuwa ni mimi ungeniuliza, ningesema tuwajengee wananchi uwezo zaidi ili waweze kutambua hizo haki zao, lakini pia wajue kwamba wana wajibu kuhakikisha kwamba ni content gani ambayo wanakuwa wanaweka kwenye mtandao. Wito wangu kwa wananchi ni kuangalia matumizi sahihi ya mtandao, kwa sababu ukiangalia asilimia, of course taarifa binafsi sio tu kwenye mtandao, tunazungumzia hata offline. Yaani mfano kama nimekuja ofisini kwako nikaandikisha kwenye daftari la wageni, au labda umeenda kwenye hoteli ukaandikisha kwenye daftari la wageni, ile tayari ni taarifa binafsi. Lakini kwa dunia sasa na kwa nchi yetu kama Tanzania, taarifa binafsi ambazo tunazungumzia nyingi zinakuwa ni online. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba wawe makini sana na matumizi ya mtandao. Na bahati mbaya sana, ili naomba pia liwe kwenye record, ni kwamba sisi kwenye model law, kwenye mswada mbadala tulikuwa tumepitia kitu kinaitwa the right to be forgotten, yani haki ya kusahaulika mtandaoni. Lakini ni bahati mbaya kidogo, sheria hii haijawa na hicho kipengele, sijakiona binafsi, labda kama kimewekwa lakini sijakiona. Bahati mbaya ni kwamba leo hii, mfano Benedict wa leo hii nimeposti picha fulani nikiwa chuo kikuu ama ndo naanza kazi, ukumbuke baada ya miaka 30 ambapo labda nimekuja kuwa kwenye position fulani ya juu au una kitu fulani, ukumbuke ile picha itakaa iweze kutoka mtandaoni. Kwa kama ulikuwa unapiga picha za zisizo na heshima, za utupu na nini, ni muda wa kujirekebisha, kwa sababu bahati mbaya sana sheria yetu ya taarifa na ulinzi haijatoa haki yako wewe kwenda kumwambia yule service provider afute ile taarifa. Kwa hiyo the right to be forgotten kwa Tanzania bado. Wenzetu Ulaya unaweza ukaenda mahakamani, baadhi ya nchi nadhani kama Sweden, unaweza ukaenda mahakamani ukasema kwamba mimi hizi taarifa za zamani, nilikuwa mtoto, nilikuwa teenage, naomba uziondoe mtandaoni. Inaitwa the right to be forgotten. Sisi bado hatuna hiyo. Kwa hiyo ni wananchi tu waangalie ni taarifa gani unaziweka kwenye mtandao zina manufaa kwako, lakini pia uwaze mbeleni na vitu kama hivyo.